Diaby Kagoma. Kagoma ndo anacheza katikati pale juu kidogo. Faisal Hans Kofi fanya vitu vizuri kabisa vya kuvutia. Kenny Ali, Kennedy Wilson, Yusuf Kagoma anawakia Atnas. Nafasi nzuri sana watengeneza. Atnas atafanya nini? Katoka mwenyewe. Hey. Goal kick. Mateo Anton anawekewa tena mwenyewe. Cheza vizuri kabisa. Mohamed Abdallah Shishimbi giza mpira mmoja ule unakwenda, hakuna maliziaji. Kennedy Wilson akalala pale, walishaanza Yanga. Ibrahim Ajib, nafasi, oh, yes! Hamisi Jocelyn Tambwe, hatimaye Al Habib Hamisi Jocelyn Tambwe anarejea katika njia za kufunga. Wanachinja chinja wananchi hapa, huenda walimisi sana, majeraha yamemweka nje, amepata tabu akitamani, akipata shauku ya kucheza na kufunga. Kumbuka yeye ni goal machine, kashafunga sana akiwa na Yanga, alifunga akiwa na Simba, anamfanya Mwigulu Nchemba, rais wa Singida United, aweke kichwa chini. Ibrahim Ajib aliweka ile ndani, Hamisi Jocelyn Tambwe akaenda juu, yena Rajab Zahir akamwacha goalkeeper David Kisu akiishia kuvunja nyonga, lakini ni salama kwake. 1-0. Zinaongezwa dakika 2 ili kutimiza 45 za kipindi cha kwanza. David Kisu, Elisha, Kenneth, Elisha tena, Kagoma, cheza vizuri sana Paul Godfrey anarusha Mashuya, hesabu za haraka. Kagoma anawekea ndani kule, weka acrobat kile. Atanas Mdamu Beno anawaonya walinzi wake, vipi nataka kumpa sifa Atanas Mdamu. Alipiga bicycle kick. Wakati huo Ibrahim Ajib yuko pale kwenda kucheza free kick. Kaseke anamwekea Gadiel Michael Tambwe, anabembea tu, mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi, mtu mbaya, rafiki wa nyavu, striker ambaye Jeraha tu, vinginevyo ni top striker.